Wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewataka mabalozi wa Tanzania wanaoiwakilisha nchi kutumia fursa yao kuitangaza Zanzibar ili iweze kunufaika kupitia uwekezaji, kitu kinachosaidia kufikiwa kwa malengo ya maendeleo. Balozi Iddi ametoa kauli hiyo wakati akifunga mkutano wa nne wa mabalozi wa Tanzania na kusema kumekuwa na malalamiko mengi ya kwamba Zanzibar imetengwa na haitangazwi ipasavyo licha ya kuendelea kuwa na vivutio vingi vya utalii vinavyoweza kuongeza pato la taifa. Mwandishi wetu anakuja na taarifa kamili.
Diplomasia ya Tanzania kuelekea dira ya taifa ya mwaka 2025 ndio kauli mbiu iliyowakusanya mabalozi hao kwenye mkutano wa nne, kitu ambacho kinawafanya wakabidhiwe jukumu la kuhakikisha wanaitangaza Tanzania ili iweze kufikia lengo la kuwa na uchumi wa kati. Balozi Iddi akiwa mgeni kwenye mkutano huo anasema ili kutimiza malengo yote ni lazima mabalozi kutosahau kutangaza vivutio vilivyopo nchini na kuhamasisha wawekezaji wengi.
Kuwa ipo haja ya kuongeza juhudi ya kuitangaza Zanzibar. Baadhi ya wakati tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka wawekezaji, watalii na wageni wanaofika Zanzibar juu ya ukosefu wa taarifa za kutosha kuhusu Zanzibar katika ofisi zetu za kibalozi. Katika kutekeleza majukumu yetu, ni vyema kila wakati tuzingatie kwa ofisi zetu za kibalozi zinaweka taarifa za kutosha juu ya sekta zote muhimu za kiuchumi na kijamii za pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mabalozi waliohudhuria mkutano huo akiwemo Daktari Batilda Buriani na Daktari Azizi Mlima wameahidi kufanya kama walivyokubaliana katika mkutano huo pamoja na kutafuta fursa za maendeleo.
Tunajaribu kuangalia fursa za uwekezaji zilizoko nje ili kuwaleta wawekezaji, kuwavutia watalii na kutangaza vivutio vyetu, lakini kuitangaza nchi yetu kwa ujumla. Vile vile tunaangalia maslahi ya Watanzania wanaokuwa nje, kuwapatia Watanzania nafasi za shule kwa maana scholarship nchi za nje, na pia kuangalia fursa za nafasi za kazi katika mashirika makubwa na makampuni makubwa yaliyoko nje ili Watanzania waweze kufaidika.
Kushirikiana vizuri na taasisi mbalimbali na wizara hapa nyumbani na taasisi zingine ili tuweze kukamilisha majukumu, kwa sababu sisi ndio tuko kwenye mstari wa mbele kule kuhakikisha tunaiuza Tanzania vizuri katika nchi za nje, na hatimaye hao watu wakituelewa na wakashawishika wanakuja hapa nyumbani.
Naibu mkuu wa mabalozi wa Tanzania Balozi John Kijazi amelalamikia uwepo wa fedha kidogo za kutekeleza majukumu yao.
Siku zijazo ni vyema mkutano huu ukawa na muda mrefu zaidi, kwa sababu kwa kweli mambo yako mengi muhimu ya kupewa taarifa, ya kubadilishana maoni na mawazo, lakini muda umekuwa finyu kidogo. Lakini vile vile ni muhimu tuwezeshwe, kwa sababu kama hatukuwezeshwa tutaishia kujadili na kuacha makabrasha yamejaza maamuzi mengi, lakini tukikutana tena hakuna kilichotokea. Kwa hiyo uwezeshwaji kwetu sisi ni muhimu sana ili tufanikishe yale ambayo tumekubaliana hapa.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe akatumia nafasi hii kutaja mafanikio yaliyopata kwenye kipindi chake.
Kuongezeka kwa misaada ya maendeleo kama vile MCC1 ambapo sasa tunajiandaa kwa MCC2. Pili, kuwezesha uwekezaji katika miradi mikubwa kama vile Mchuchuma, bandari na maeneo ya viwanda Bagamoyo. Aidha, tumefanikiwa kufungua upya ubalozi wa Tanzania The Hague, Uholanzi uliofungwa mwaka 1994. Inshallah tuombeane, tutakutana tena Mwenyezi Mungu akipenda. Asante.
Mkutano huo ni wa nne kufanyika na kukutanisha mabalozi wote uliofanyika kwa muda wa siku 3 ili kujadili changamoto zao na kupanga mikakati ya kusonga mbele zaidi kusaidia nchi. Esther Bela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.